Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa rasmi kuhusiana na tukio kubwa la kimichezo ambalo linaitwa kwa jina la JUSTFIT Inter School Games. Hili tukio linatarajiwa kufanyika tarehe 9 na tarehe 10 Desemba mwaka huu wa 2023 pale viwanja vya Gymkhana. Na lengo la mashindano haya ambayo yatahusisha michezo kama mitano, na mchezo wa tennis, mchezo wa chess wapo, mchezo wa basketball au mpira wa kikapu, mchezo wa soka pamoja na mchezo ya kuogelea swimming. Na itahusisha vijana wa shule za msingi, shule za sekondari pamoja na academy za michezo au sports za academy kutoka katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na walengwa wa JUSTFIT Inter School Games kama nilivyosema ni vijana au watoto wenye umri wa chini ya miaka 15 na chini ya miaka 12, maanake kuanzia miaka 12 kuja chini. Kwa hiyo michezo niliyotaja hapo ambayo ni JUSTFIT Inter School Games itahusisha michezo mitano. Na nini hasa malengo ya kuja na hii JUSTFIT Inter School Games? Maanake hii sasa ndio itakuwa ni ya kwanza, tunaita season 1. Tunajua kila mwaka tutakuwa tunafanya hivyo vitu. Lengo kuu la JUSTFIT Inter School Games ni kujenga tabia ya watoto kupenda michezo. Kama tunavyojua, swala zima la uwekezaji kwenye michezo linapaswa lianze na watoto. Kwa hiyo sisi tunataka tuwekeze ile tabia ya watoto au vijana kupenda michezo, ambayo ni moja ya mikakati ya serikali katika kuhakikisha kwamba michezo katika nchi hii inaendelea kuwanufaisha vijana na watoto. Na kama tunavyoona kwamba serikali yetu kwa sasa hivi inafanya jitihada kubwa sana katika kupushi hii ajenda ya michezo chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na JUSTFIT sisi tukaona tushirikiane na wadau wengine, tukaona tuje na hii JUSTFIT Inter School Games kupitia taasisi ya JUSTFIT Foundation na JUSTFIT Sports Agency. Na tumefanya hivi kwa sababu gani? Tutakapotengeneza tabia ya watoto kupenda michezo, mwisho wa siku tutakuja kuwa na vijana mahiri kwenye michezo. Tutakuja kuwa na kina Hashim Thabit huko baadaye, tutakuja kuwa na kina Boko, tutakuja kuwa na kina Feitoto, tutakuja kuwa na kina Mbwana Samatta na watu wengineo, kwa sababu michezo hii yote tumeona kwamba hapa Tanzania ina nafasi na watu wanacheza. Kwa hiyo sisi tumeona tuwekeze zaidi kuanzia kwa watoto, na tunatamani baadaye tuwe na wanamichezo wengi sana kuliko hawa waliokuwepo, lakini pia tunatamani Tanzania iwe na umaarufu kwenye michezo mingi. Unajua sasa hivi tuna umaarufu sana kwenye soka, lakini baadaye tuwe tuna umaarufu zaidi kwenye michezo mingi zaidi ya soka. Lakini pia zoezi la usajili kwa shule na kwa hizo sports academy, kwa upande wa football tumefunga. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru shule na academy zilizojitokeza kwa mwamko mkubwa sana. Tunatarajia kuwa na wanamichezo wengi, vijana wengi sana watashiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo kuna nafasi tu zimebaki chache kwa michezo mingine kama vile swimming. Kwa hiyo kwa wale Watanzania wanaotusikia, kama una mtoto anapenda mchezo wa swimming, mchezo wa tenisi, bado milango iko wazi, ila kwa football mpaka sasa hivi nafasi zimejaa usajili ambao tumeufanya. Usajili huo tunamaanisha wa shule za msingi, shule za sekondari na sports academy. Na nikisema hapa namaanisha shule za umma, maana yake shule za serikali tumepata na shule za private. Kwa hiyo kwenye mashindano haya kutakuwa kuna mchanganyiko wa shule kutoka shule binafsi na kutoka shule za serikali. Hii yote katika kuhakikisha kila mtoto anapata nafasi ya kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo kwa michezo mingine nafasi zinakwenda kwenda mpaka Novemba 25 kama swimming, chess, tennis, tumeongeza hizo nafasi. Katika michuano hii Tunataraji kugawa kits kwa kila mchezaji au kila timu inayoshiriki. Kwa hiyo leo tumekuja na sample ya kits hizo za football kama mnavyoziona hapo. JUSTFIT itagawa kwa timu zitakazoingia kwenye football, maanake kila timu itapata kits za football. Kwa timu inayoingia kwenye basketball kila hivyo hivyo tunagawa. Kwa hiyo lengo ni kwamba waje kushiriki na wawe na uhakika pia vile vile wa kupata hizo kits, na baada ya mashindano hizo kits zitakuwa ni mali ya shule au mali ya hiyo sports academy. Kwa hiyo timu shiriki zote tunaahidi hapa mbele ya waandishi wa habari zitapata kits, na kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari tunapenda kuhimiza wadau wengine wajitokeze kutuunga mkono katika jambo hili, tukimaanisha wadhamini. Kama kuna mdhamini ambaye anafikiria anaweza kutoa kits zawadi kwa mtoto, labda mchezaji bora, vyovyote vile, basi milango iko wazi, afike ofisini kwetu pale JUSTFIT Kijitonyama, tutampa maelekezo, kwa sababu lengo letu ni kuwapa hamasa watoto wapende michezo. Kwa hiyo mtoto ukimpa zawadi, tunaamini kwamba utakuwa umemjengea mazingira na mwakani naye atataka kushiriki na atabaki na kumbukumbu ya kile kitu. Na jambo lingine ambalo tungependa kusisitiza miongoni mwa Watanzania, especially wazazi, basi wawape sapoti kwa kuja na watoto wao siku hiyo, wale ambao shule zao zimeshiriki, kwa ajili ya kuwaona watoto wanapenda, wanapowaona wazazi au walezi wanashuhudia mambo wanayoyafanya, lile jambo linakuwa linazidi kuongeza hamasa kwa ajili ya mtoto kupenda michezo.